Moja kati ya taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi ambayo imesema: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa ufafanuzi kwa umma juu ya taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mchungaji asiyefahamika kwa jina wala anwani ya makazi akituhumiwa kukamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kuwapa ujauzito waumini wake na kisha kuwatelekeza. Mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 3 2025 majira ya saa 9 dakika 25 kwenye mitandao ya kijamii ilionekana picha mnato ikiwaonyesha wanawake mbalimbali wajawazito wakiwa na wanaume na mwanaume mmoja aliyesadikika kuwa ni mchungaji wa waumini hao na amekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuwapa ujauzito waumini wake. Mara baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lilianza ufuatiliaji wa kina juu ya tukio hilo na kuzungumza na mmoja wa waandishi wa habari wa Millard Ayo blog iliyochapisha tangazo hilo, ambapo ilikanusha kuwepo kwa taarifa hizo katika chombo chao cha habari na kuthibiti kuwa picha inaonekana katika ukurasa huo haijachapishwa na taasisi yao, hivyo hawajibiki na kuwataka wananchi kupuuza taarifa hizo. Baada ya kujiridhisha na mwandishi huyo wa habari ambaye ndiye aliyewajibika na uandishi wa taarifa za habari kupitia taasisi ya Millard Ayo na kubainisha kuwa ni si kweli, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linapenda kuwatoa hofu wananchi na kuwataka wapuuze taarifa hizo za uongo, kwani hazina ukweli wowote na hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kuwapa ujauzito waumini wake. Aidha, mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 3 2025 majira ya saa 12:30 huko mtaa wa Mkolani wilaya ya Nyamagana, mtu mmoja aitwaye Chacha Danieli Magoigwa mwenye umri wa miaka 55, mwenyekiti wa CCM kata ya Igogo wilaya ya Nyamagana alilishukuru na kulipongeza jeshi la polisi kwa kufanikisha kupatikana kwa mtoto wake aitwaye Innocent Chacha mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa shule ya msingi Bama aliyetoweka nyumbani kwao tarehe 3 ya mwezi wa 3 2025 majira ya asubuhi. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi lilifanikiwa kumpata mtoto huyo akiwa na afya njema katika eneo la Mkolani, na baada ya uchunguzi ilibaini kuwa mtoto huyo alitoroka shule baada ya kuambiwa aende nyumbani kubadilisha sare za shule.